Jamii nzima ione umuhimu wa pekee kumpa mtoto wa kike nafasi ya kufanya mazoezi, na hivyo iwashirikishe wote, wasichana kwa wavulana, katika zile kazi za nyumbani, ili kusudi wote waweze kupata nafasi sawa katika kufanya nini, mazoezi na kushiriki katika michezo. Kwa hiyo tutawapa vitu vyote, tutawapa elimu bure, tutawapa madawati, tutawapa walimu, lakini mtoto asipofanya michezo, uwezekano wa kufanya vizuri unafanya nini? Unapungua.
Kina mama oye! Mimi nimefurahi kuwaona wabunge wengine ambao huwa hawaji kwenye mazoezi, nimefurahi kuwaona leo. Naona tuwapigie makofi tafadhali. Wamehamasika kwa sababu wametuona wanawake wenzao namna ambavyo tunawajibika kwenye mazoezi. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kina mama, pamoja na kazi nyingi na majukumu mengi, lakini bado mnaweza kuwahi asubuhi kwenye mazoezi, kwa sababu wingi huu kwa wale waheshimiwa wabunge ambao huwa hawaji hapa kila siku, huwa tuko wengi hivi hivi kwenye mazoezi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa sababu sijawahi kupata nafasi ya kuwapongeza, maana wengine tunajua wazi Wizara ya Afya ilitangaza kwamba ni vizuri watu wazoee kufanya mazoezi kwa sababu yanasaidia kupunguza magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo leo kama Mheshimiwa Anna Lupembe alivyotangulia kusema, kina mama mawaziri wamekuja kuongea na nyinyi, lakini pia hata wabunge wengine wamekuja kuonana na nyinyi. Kama viongozi wenu mnaweza kupata fursa leo ya kuwaeleza changamoto mbalimbali mnazozipitia, na wao kama wawakilishi wenu wanaweza kuleta hoja hizo bungeni, basi tukazifanyia kazi. Kwa hiyo leo ndio nafasi yenu, na wamefanya vizuri kuwafuata huku kwa sababu ni sehemu ambayo mnakusanyika kwa hiari tu, kila mtu kaamka kutoka nyumbani kwake, lakini hii ni sehemu sasa leo kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 40 ya Chama cha Mapinduzi, na upande wa umoja wa kina mama wamekuja kuongea na nyinyi, kwa hiyo mtapata fursa ya kueleza changamoto zenu, muwe huru, na hawa ni viongozi wenu wachache mnakutana nao kila siku kwenye mazoezi, lakini hampati nafasi ya kueleza mawili matatu.